Wewe tu. Maana yake ni watu ambao ni awamu, usomaji wao wa kawaida, au wanataka kuonekana au wanatetea maslahi, lakini mambo ya kidini siku zote yako katika sura yasiru wala tuasiru, wafanyeni wepesi waumini wala msiwafanyie uzito, bashiru wala tunafiru, na wakurubisheni watu katika ibada ya Mwenyezi Mungu na wala msiwatenganishe na ibada za Mwenyezi Mungu. Riwaya bwana, kusihi na kutusihi, unamwambia mtu asadua asiombe. Kwa nini? Kwa sababu ya haipo ndani ya Bukhari. Hii ni tatizo la usomi wetu wa kisasa. Kwa hiyo ndio Mtume anatuambia hadithi kama hizi zinatuashiria na kutupa ilmu kwamba itafika wakati kama huo, hebu angalia ile nafsi yako ile unaoridhika wewe ndio ulifanye. Leo unaona kama nafsi yako inatulia nikifanya mimi kama siombi Mungu bwana, baada ya swala ndio natulia kwa kweli, mimi nikishamaliza kuswali salamu hiyo ya Allah, ndio nafsi yako inatulia, fanya hilo. Lakini usianze kuwakunjia sura wote waliokaa wanamuomba Mungu na nini. Wewe uko na nafsi yako, mimi bwana lazima nikimaliza swala nitulie bwana, niombe Mungu, nilie na shida zangu, sasa nimekuja ndio sehemu ya kulia shida zako. Usimchukie ambaye mara kanyanyuka. Sasa kanyanyuka na udhuru. Hizi ni hali tutakazo tuzi-identify na tuishi accordingly. Otherwise tunakuwa siku zote tunagombana, tunaona na mabaya, tunapishana. Anatuendelea kutuambia shekhe kataujiha sallallahu alaihi wasallam biqira'ati fawatihi surati al-Kahfi ala Dajjal, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuashiria tusome surati al-Kahfi yote kujilinda nini na fitna. Sasa ikiwa Mtume anatuambia sura fulani ukisoma unahifadhika na fitna, wewe ndio unakuja kuanzisha fitna, ni tatizo. Kwa hiyo anaposema kama namna kwamba sura fulani hii ni nini, ni ishara kwamba Allah kwenye Qur'an kumbe kuna sura au kuna aya ukizisoma zinaleta hifdhi ya jambo. Ndio sasa yadkhulu fi kullu ma yataallaqu bitahassun min alfitan, kila jambo ambalo litakufanya wewe utahifadhika na fitna. Acha aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote kitahifadhika na fitna, hicho ndio wewe cha kukifanya, sio kuangalia tu riwaya imesihi, riwaya haijasihi. Kile ambacho kinaondosha fitna, wewe unaona kwamba mimi nikifanya hivi itakuwa fitna, achana na hicho kitu. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan fa huwa, kana sharran fanta. Kuna chochote kitu mwisho wake si mzuri, kiache. Lakini kwa sababu bwana nimeona riwaya kwenye Muslim bwana, lazima mtu anasema na mkasi anakata suruali, kwa nini imekuwa mrefu? Sura ya mtu bwana, uhuru wake bwana, wewe umeanza kukumbusha tu. La ikraha fi din. Mimi saa nyingine ustaghrabu, yani kwamba tunasoma vipi Qur'ani, tunasoma vipi hadithi? Ushamba la ikraha fi din, wewe ni alaika albalagh, kufikisha ujumbe. Tena umeambia bilhikmati wal mau'izati hasana, sio kwa shida, kugombana kwa hivi kana kwamba wewe ndo una pepo tu peke yako. Ili ni tatizo wakati wetu. Ndio maana najaribu kubadilishana elimu kama hizi, tutanabahi waumini, turudi katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Na maulama anasema Mtume mwenyewe qad sama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alfitana wa mudillatiha wa ashara ila immatiha wa rijaliha wa bayyana ba'd alamatiha wa alamatihim. Mtume sallallahu yote akayabainisha, kaziita zama za fitna, kaziita ukawabainisha watu ambao wa fitna watakuwa vipi, namna gani walivyo. Sababu gani? Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Anaotaka kuhiliki aangamie, ataangamia kwa hali kwamba anajua kwamba huu ni uangamivu, na akitaka kuhuika kusalimika atahuika kwa kuwa kwamba anajua. Ubainifu wote umekuja, inna Allaha la samiun alim. Na ndani ya kigawanyo hichi tunakisoma ambao maratib alilmi albisharat walisharat, hunaka umurun kathira, kuna mambo mengi sana hatuwezi kwa dakika hizi chache kama mwenyewe anavyosema mtunzi tukaweza kujua kila kitu, bali ni mambo yanatakiwa tukae tuyaangalie yasije kututia uzito katika mambo yetu. Kisha wakati wetu kama huu tunataka tuchunge sana kitu kinachoitwa ma yahusu ilmu alhasana wassanad wala aimmatul udul. Vitu vitatu tuangalie sana ile hasana, yani wanachuoni ambao wanatunza ilmu ya kudama, wanatunza ilmu ya wema waliotangulia, ndio kitu cha kuangalia. Wal aimmatul udul, na wale maimamu waadilifu. Imamu waadilifu ni upi? Ni yule ambaye amili sehemu moja. Uadilifu maana yake kitu kuwa sawa kwa sawa.
Uadilifu kitu kuwa sawa kwa sawa, yaani kwamba wewe umili upande mmoja unakuwa uko. Leo hii duniani kote watu wanapigania, wanakaa kama mara hii kwenye hija imetokea mkutano mkubwa sana, mamufti takriban 85 na watu khubara katika wanachuoni takriban 150 na ziada, wamekaa katika conference, wanabadili tutafanyaje tupate hali yetu inayoitwa alwasatiyatu wal-i'tidal. Alwasatiyatu wal-i'tidal, tutapata vipi hali kama hii? Watu wanafikiria, wanaweka mikakati, kwa sababu imekuwa Uislamu wetu mwepesi kama vile yani bua, kutokana na sisi wenyewe kutokuwa na nini, aimmatul udul, wale maimamu waadilifu ambao hawana kumili huku tu, wao wako flexible, wako kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kwamba wanajua hichi kitu nikifanya shida kutaleta tabu, na nikiacha kabisa tutakuwa tuwe wasatia, tusiwe katika ifrat wala tafrit. Ifrat wala tafrit, manake ifrat petuka kabisa mpaka, tafrit tadhi'i kabisa, au aksu dhalika, yani kwamba unapoteza njia, unavuka mpaka. Tunatakiwa tuwe kati na kati katika utendaji wa mambo yetu, katika kuamrisha, katika kufundisha, katika kutenda, katika kuandika vitabu vyetu na vinginevyo. Sasa hichi ndio kitu kinachopiganiwa, lakini wewe unataka lazima rai yako iwe wewe tu. Hii inakuwa ni makosa, na tija yake ni kugombana, na tija yake ni kutukanana, na tija yake ni kuona sisi ni wabaya, kwa sababu khilafu zipo tu, wala yazaluna mukhtalifin. Mwenyezi Mungu kashasema hivyo, hawaachi kupishana katika majambo. Huyu atahisi hii, huyu atahisi rai hii, na huyu atahisi rai hii, lakini kinachotakiwa watu kushikamana ile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na katika hilo alitetea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya kwa kumalizia iliyokuwa katika Sunan al-Kubra ya Imam Baihaqi na Imam na Musnad Bazzari pia wamezitoa, Ibn Asakir katika tarehe zake pia wameeleza riwaya kama hiyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifia wanachuoni wenye kuangalia uadilifu, ndio wataibeba hii dini zama hadi zama, zama hadi zama. Hawana kumili kwa sababu ya hizbu fulani, hawana kumili kwa sababu rai yao, kwa sababu Mtume amekataza hapa ijab rai. Kuna rai yako ndio sahihi, yani unaona raha kwamba rai yako ndio sawa tu nini, kwa sababu iko katika sunna na kitabu. Sasa umefahamu hiyo sunna na kitabu, sasa kuna ufahamu ndani ya hiyo sunna na ndani ya hicho kitabu kuna ufahamu. Ndio tunagombana hapo. Sio kwamba watu watumie kitabu wa sunna, watoto watumie kitabu na sunna, lakini tunapishana kwenye ufahamu. Wewe unatumia kitabu lakini ufahamu wako sio ufahamu wangu mimi. Kwa hiyo ndio tugombane, ndio tushishi pamoja, ndio tutengane, tusifanye mambo yetu ya kuendelea, tubaki hapo. La, haitakiwi hivyo. Mtume sama akasema vipi? Akasema yahmilu hadha alilm, wataibeba ilmu ambayo nairithisha naiacha, min kulli khalafin, kila atakayekuja baada, kila atakayekuja baada nani? Lakini uduluhu, wale wasiokuwa na tabia ya kumili, kuelemea upande mmoja, uduluhu ndio wataibeba dini, wataifikisha sehemu sahihi. Lakini wale wenye tabia ya kumilimili tu, kwa mimi bwana ndo mimi ndo bora, mimi ndo najua zaidi bwana, na natija tunaiona hakuna mafanikio. Mara nyingi kunakuwa ni mparaganyiko tu, watu kutoelewana, watu kutofuata, mpaka mtu atakaa anaanza kutetea, bwana, kwa kusema kwangu hivi bwana, msije mkaacha sunna bwana na kitabu bwana. Mimi binadamu tu bwana, nimekosea. Kwa nini? Kwa sababu kumili. Kwa hiyo Mtume anatuambia yahmilu hadha alilm, elimu hii itabebwa punde hadi punde, min kulli khalafin uduluhu, kila yule ambaye atakayekuja baada yangu, wal khalafu, maana kuna salafu na khalafu, lakini uduluhu, wale waadilifu wake hao, yamfauna anhu tahrif alghalin, hao watakanusha, wataepusha ile mughala nini, upendushaji wa wale mughalin, yani tahrifu, uharibifu wale ambao waliopetuka mpaka. Mtu anapetuka mpaka, anamuona mjukuu ana daraja juu kuliko babu yake. Imam Hussein ana daraja juu kuliko Mtume swalla salam. Tahrifi ghalin. Kwa hiyo hapo watakuja wanachuoni watabainisha na kuwaweka watu sawa kwa njia ya hikma. Sababu haiwezekani kwamba iwe asili mbovu Far'i ndio nzuri zaidi, haiwezekani katika sura kama hiyo. Wantihalul mubtilin, na pia namna za wabatilishaji, kuzipinga zile namna za wabatilishaji. Wanakuja watu na mubtilin, wanabadilisha mambo kwamba lililokuwa zuri ziwe baya, mbaya liwe zuri. Kama vile tunaambiwa nyinyi Waislamu mnatakiwa tumswali na kufunga, haya mambo yenu ya nini ya jamii yote sio yenu, wakati Uislamu ni ya dini wa dola bwana. Uislamu umekamilika, hauna huku hauna huku, unatakiwa tusome ilmu dunia wa ilmu al-akhirah, zote zitusaidie sisi. Dini imekuja kuprotect dunia, imekuja kufanya preparation ya akhira, kwamba tunakaa hapa hapa duniani kwetu tusivurugikiwe, na pia tuna maandalizi ya kesho. Hiyo ndio dini imekuja, lakini hamna kwamba kama wanavyofahamu wengi kwamba kuna ilmu ya dunia na elimu ya dini. Kuna elimu ya dunia na elimu ya dini. Hiyo dunia yenyewe inataka dini, bila dini dunia haiendi, na kwa chaos tu ni tatizo. Sasa huu ni ufahamu umepandikizwa, tunakuta tunapishana na kugombana sisi wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa tufanye intihal mutlin wa ta'wil jahilin, na pia tafsiri za wale ambao hawajapata ilmu ya sawasawa tuzikatae. Tafsiri za wale ambao hawajapata ilmu sawasawa tuzikatae, wakati watu wenye ilmu wanasema na wanaeleza wanafafanua. Sasa lazima sisi tuwe, Mtume kashaweka hili jambo, kashabashiria kwamba zikija hizo zama zitakuwa na vurugu, lakini yahmilu hadha din bas nani hao? Min kulli khalafin udulu, kila watapokuja lakini wale waadilifu. Sasa kwa hiyo tujijenge katika madhhabu wasatia ya kati na kati, usipende kumilimili tu kwamba rai yangu mimi ndo bora, ndo rai yangu mimi ndo sawa bwana, mimi kwa sababu nimesoma kule bwana, unajua nimesoma ndani ya haram Makka, unajua kwamba dini yote iko Makka. Kwanza sehemu zenyewe zinaangaliwa kwenye darubini kwamba zile sehemu zote ambazo zenye kitovu ya Uislamu zinaangaliwa. Kwa hiyo taharifati zote zinatapelekwa pale, alafu wewe ndo unachukua chimbuo lako unakuja ku spread sehemu nyingine na kuwa ni tatizo. Kwa kutokana na wakati hatuelewi kuendelea zaidi. Mwenyezi Mungu atuwafikia, kesho tutaendelea kipengele kingine cha kuangalia zaidi nini yanatusababisha wakati wetu kama huu tubabaike. Kwa hiyo inatakiwa tushike vitu viwili, tuwe na hasana, kisha tuwe na hasanatu sanadi na pia aimmatul udul, tuwashike wanachuoni, viongozi wasiopenda kumili huku na huku, wako waadilifu kati na kati, wao ndo wanapenda kuwa hapo kwa sababu umma utaelekea. Hata sisi katika mambo tumeambiwa tusifanye shida katika fatwa. Unaona jambo hili gumu sana, so ufutu kwa mwezio, alafu wewe unapata simplicity yako unafanya. La, natakiwa kwamba uwafanyie watu wepesi. Wewe kama una amali yako sasa ndio fanya zaidi. Hata wale maimamu wanaswalisha, watakaoswalisha kwa takfifu, akiswali peke yake piga Bakara, piga Nisa, sio kwa sababu bwana wewe utakopate kick basi unakwenda moja kwa moja. La, kila jambo la umma atakalofanya katika sura nini ya takhfifu. Ma khuyira sallallahu alaihi wasallam baina shay'in illa ikhtara aisarahuma. Mwenyezi Mungu Mtume sasa hakuakirishwa vitu viwili, hajapewa khiari ya kuchagua vitu viwili, isipokuwa atachagua kile chepesi chake kwa ajili ya nini? Ya umma wake. Sasa Mwenyezi Mungu tuishi katika hali kama hiyo, atujalie tuishi hivyo ili sisi tupunguze yale makali ya fitani sasa hivi zilizojaa kwenye mitandao, fitani zilizojaa katika jamii zetu, famili moja moja. Atujalie tuwe katika hali ya salama. Kwa hiyo machache tu miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil at-tafsir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana wa rahim qulubina wal afiyah was salama fi diniina bi rahmatir rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina wa alihi wa sallam. Alhamdulillah.